Mambo vipi mtazamaji wa HabariKwanza, natumaini uko poa popote pale ulipo unapoendelea kuifuatilia HabariKwanza. Basi kwa hivi sasa nakujuza habari kutoka huko nchini Urusi ambapo tunaambiwa watu 41 wameuawa baada ya ndege ya Urusi kutua kwa dharura na kulipuka moto katika uwanja wa ndege wa Sheremetyevo mjini Moscow. Video katika mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi ya abiria wakitumia mlango wa dharura na kutoka kwenye ndege hiyo ya Aeroflot iliyokuwa ikiteketea kwa moto. Watoto wawili na mhudumu mmoja ni miongoni mwa waliofariki kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Urusi. Shahidi mmoja amesema ilikuwa miujiza kwamba kuna aliyenusurika mkasa huo wa ndege iliyokuwa imebeba abiria 73 na maafisa watano wa ndege hiyo. Watu 37 wamenusurika, abiria 33 na maafisa wanne wa ndege hiyo. Aeroflot, shirika la ndege la kitaifa la Urusi, limesema ndege hiyo ililazimika kurudi katika uwanja wa ndege kutokana na sababu za kiufundi, lakini halikufafanua zaidi. Maafisa wa ndege wakatoa tahadhari ya wasiwasi wakati kulishuhudiwa hitilafu muda mfupi baada ya ndege hiyo kuondoka. Baada ya kutoa kwa dharura katika uwanja wa ndege huo, injini za ndege hiyo ziliwaka moto katika njia kuu ya ndege, Aeroflot limesema katika taarifa yao. Waliofanikiwa kutolewa katika ndege muda wa sekunde 55, shirika hilo limeeleza hivyo. Kaimu gavana wa mji eneo hilo la Murmansk, Andrew Chibis, amesema familia za waliofariki katika mkasa huo watalipwa dola 15,300 kila mmoja, huku waathiriwa watatibiwa katika hospitali na watapewa dola 7,650 kila mmoja. Endelea kufuatilia HabariKwanza, lakini pia usisite kutoa maoni yako pamoja na kusubscribe chaneli yetu.